Wizara ya Madini.
Kodi ni pesa ambayo serikali inakusanya kwa kila mtu anayefanya biashara ili iweze kurudisha kuwasaidia watu wapate maendeleo. Barabara, na nyewe mmeanza kutengenezewa barabara ambayo inatoka huko makao makuu ya kata sijui mpaka huko inakoishia. Umeme, na umeme unaanza kusambazwa kwenye hivi vijiji vyote, na ni kazi ya Mama Samia, mbunge atawaambia siku akija mkutano wake rasmi. Maji pale ambapo kuna changamoto ya maji, kuboresha miundombinu ya elimu. Kwa hiyo ni wajibu wenu kulipa kodi. Na kodi yetu sisi kwa wachimbaji wa chumvi ni ndogo sana sisi kama wizara. Ni pesa kidogo tu ya mrabaha ambao ameshawaletea mashine ya kulipia. Lakini kuna tozo nimesikia ya halmashauri. Wao pia wana tozo yao ambao huwa ni 0.3 ya kile unachouza, ambayo ni hela kidogo sana pia, lakini nasikia wameweka bei kwa kila lori. Kwa sababu nimeambiwa ile kodi ni kubwa, wanasema ni kandamizi 600,000 kwa lori. Nimuombe mkurugenzi, japo hatukuweza kuwa naye kwenye ziara hii, washirikiane na DC wa wilaya hii, wapeleke hiyo agenda kwenye halmashauri, madiwani wakajadili, waangalie bei ambayo haimuumizi mchimbaji mdogo wa chumvi, ambayo nao wakichangia kwenye mapato ya halmashauri yao kwa ajili ya maendeleo haitawaumiza. Na wawashirikishe hawa, waje wajadili, waone kwamba ni kwa nini 600,000, kwa nini siwe 200,000, kwa nini siwe 3. Tufikie mwafaka wa bei ambayo haitamuumiza yeyote na haitaikosesha halmashauri mapato ya kuendelea kuleta maendeleo hapa. Mmeona mtu wetu wa timu ya madini, yeye amesema atakuja hapa, atakuja na wafanyabiashara wanaonunua, nyewe mnaozalisha mtakaa chini, atatoa bei elekezi, mtapanga bei ya soko hili. Ndivyo tunavyotaka tufanye. Mama anapenda sana wadau washirikishe wale ambao wanafanya nao biashara, maamuzi yanayofanyika yanayokwenda kuathiri katika kunufaika na biashara zao. Na kwenye sekta ya madini sisi pia tunapenda ushirikishwaji. Mama Samia juu. Juu. Hapa tuko Manyoni Mashariki safi. Safi. Bunge safi.
Wizara ya Madini. Wizara ya Madini.